الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Lau kama watu wangelikuwa wajua fadhila ya adhana ya mtu kuadhini, basi wangepigania lile jambo. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka katika sharti ya kupata ajiri yule mwenye kuadhini ni kuwa watu wachukulie muadhin ambaye hachukui mshahara, sababu hii ni ibada kubwa sana. Muadhin ambaye achukue afanya lillah, huyu ndiye atakayepata ajiri. Ama ikiwa kila adhana moja kashata, kuna wengine waenda hivyo, ukiadhini wapata kashata ama wapata labania, basi yule jamaa ataadhini pale mpaka Isha, ende za kwenye kile kijiwe cha kahawa pale, si kashata zangu tano nipe mwenyewe. Basi we huna katika ajiri yako isipokuwa nini? Kashata na kahawa, hakuna kitu wapata. Huu ni mfano tu nawapa, lakini mshanielewa na kusudia nini. Ikiwa wewe ni muadhin, yani mimi ni muadhin kwa sababu ya mshahara, wewe huna chochote, huna ajiri katika lile jambo. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja, na ndiyo mpaka wakakhtalifiana wanavyuoni ni nani aliye na fadhila zaidi, imamu wa msikiti ama muadhin, kufikia hivi, sababu ni jambo adhimu, ni jambo tukufu. Sasa wewe shangazwa na baadhi ya watu wamdharau mwenye kuadhini, na ndivyo ilivyo, kwa sababu ndivyo watu wanavyowaweka. Ikawa mansib ya kuadhini yawe kwa sababu bana, mimi natafuta mtu ambaye atasafisha msikiti kabisa aweza kuadhini. Hamjasikia? Yani yule ambaye wasafisha msikiti pale ndo kabisa apewa adhana, au yasafisha msikiti kabisa yuadhini. Ile ni kazi nyingine, na hili ni jambo la kheri kubwa ambalo watu watakana walipupie. Na kitu kibaya ukampata talib ilm yazhad fi hadha shay, yani yuona kama yuwajishukisha daraja akiitwa yeye ni muadhin. La wallah, hili ni jambo lina fadhila kubwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akusema maneno haya, hakutaja ajiri yake, akasema lau ya'lamu nnas. Na huu ni uslubu wa kuonyesha ile fadhila ilivyokubwa na ajiri ilivyokubwa. Lau kama watu wangelijua, lau wangelijua hilo, ile ajira anayoipata yule mwenye kuadhini, wasafi alawwal, na safu ya kwanza. Hayo mpate talib ilm kumeadhiniwa, kakaa nyuma kule msikitini. Ah, vipi vipi, we mzembe kweli kweli wewe, usoshindania safu alawwal, wewe umekaa habari una tena, uko ndani ya msikiti ushatawadha, ushafanya kile, uko tayari, wangoja nini? Kimbilia katika safu alawwal. Na kuna baadhi ya misikiti, na hili litatokea mara nyingi ikiwa watu hawakumbushwi maneno kama haya. Wallahi nimeswali msikiti mmoja na shangaa, ile safu al-awwal haijajaa, watu washaanza safu thani. Imamu ambia kule hakujajaa, kila mmoja nenda wewe bwana, nenda wewe bwana, nenda wewe bwana, nenda wewe. Wasukuma nini? Hawataki. Kwa nini? Atakawe karibu na mlango atoke tuende zake. Watu wakitoa salamu yachomoka tu, akimbia, awacha safu al-awwal. Na kuna wengine pia wako hata humu pia utaona saa nyingine imebakia nafasi moja pale, anambia mwenzake ingia wewe, ingia bwana. Aona mkirimu mwenzake, amkirimu kama mbe mkula maembe, kula wewe bwana, kula wewe, kula wewe, ili koko kula wewe, tushakula pamoja, wewe kula koko wewe. Shekhe, hii ni amali ya akhira, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Watakikana upupie ile kheri na ushindane kwa ajili ya ile kheri. Si nenda bwana, inshallah wewe songea, inshallah wewe songea wewe bwana, ona wafanya kheri. La, shindana katika ile kheri, wahi, asikushinde mwenzako katika kheri. Watu watakana washindane kwenye kheri. Pepo ile pale mlango ushafunguliwa, mwambie mwenzako wewe ingia, wewe ingia pale, hakuna cha ingia wewe, ndio naruka huko, ndio nenda huko. Sasa hii milango ya pepo hii wewe iwacha, usimwache mwenzako, anza wewe. Ukiona nafasi pigania, si ndio tulivyoamrishwa na Mola wetu, fastabiqul khairat, watu washindane katika mambo ya kheri. Ingawa nikisema haya watu wasitiane bakora, So kuna msikiti nakumbuka mwasikia mwaka jana sijui mwaka juzi kule Nairobi, jamaa wakapigana bakora kweli kwa ajili ya safu. Nini jamaa huweka, nafikiri ile huweka ile mswala pale, aweka nafasi yangu hii. Na hizi ni katika bid'a ambazo utazipata pia baina ya tulab alilm, kule kuweka hajiz kwa hapa nkwangu hapo, jamaa tupa kofia yake pale, ukiona kama tupa kando, tupa kule, akija haiko kofia. Kama mtu ni mahali pake amekwenda kutawadha tu yuarudi, akirudi kwambia hapa mahali pangu, muamini, mpishe. Kinsi kuweka eka vijiswala hapa na nini, alafu mkakaa mkaanza kushindana, watu wakaanza kupigana. Mtu aika kofia, aika simu yake pale, kisha yuondoka, yuenda we, yuenda ngoje ikama. Ikifika ikama yoje hapo nkwangu hapo. Makosa, wallahi makosa. Na wanaoviona wamelizungumza hizi katika bid'a, kwa mtu yachukua kofia yake yuiweka pale, kisha yeye sio kuwa eti ni mtu alikuwa pale amekaa labda akashikwa na haja yuenda yuarudi, a enda kutia story kule nyuma, azungumza kule, pengine labda itaeleweka. Ameweka vitu vyake pale, ametangukiwa na udhu, akaenda katawadha karudi, mfano hivi. Sizungumzii hilo mimi. Mimi nazungumzia yule aweka hajiz kuwa hapa mahali pangu hapa, kisha yuenda zake atia stori zake, hayuko pale, lakini ole wake atakayekuja akakaa mahali pake. Nairobi jamaa wakapigana, walipigana watu mpaka ikawa aibu kwenye mahabari, tena wakupigana kidogo mpaka watu wampeleka na hospitali. Si mwakumbuka nyinyi? Vunda mguu mmoja vunda mwenzake mguu. Nafikiri tokea hivyo alivunjwa mguu, sio? Mmoja alimvunja mwenzake mguu. Vita gani vilikuwa? Hii makosa, makosa makubwa sana. Na ndio pale ule msikiti ukasema hakuna tena kuweka ile hajiz, wakakataza. Sasa angalia, subhanallah, mukhalafa wa sunna namna ulivyoleta madhara katika msikiti. Wallahu almusta'an.